Bwana, siku za hivi karibuni nilikuja hapa na kukujuza kuhusiana na kile ambacho Big Three artist hapa Bongo, namaanisha Tanzania, wameachia ngoma zao na kila mmoja amefanya promo kwa namna yake 1 2 3, ili kuweza kubaki na crown pale juu. Tulizungumza kuhusiana na ALIKIBA ambaye alitoa ngoma yake ya Sela, lakini pia Harmonize alitoa ngoma yake akiwa amemshirikisha Ibrahim Zizo kutoka Konde Music, lakini this time around ni independent artist. Lakini pia kwa Diamond Platnumz alikuja na project ya Sasampa ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo this time around tunavyozungumza imemake headline kubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye clubs na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii hapa imekwenda kuzua mjadala kwa namna moja au nyingine kuhusiana na impact ya hizo project ambazo zimetoka, ukiachilia swala zima la namba kwenye digital platform ambapo Diamond Platnumz ameonekana akiwaongoza wale wote ambao pia wameachia tracklist kwa namna moja au nyingine, lakini kiti cha ufalme au thamani ya muziki wa Bongo Flava this time around crown ivalishwe nani? Ndio swala ambalo mimi na wewe tunapaswa kulijibu kwamba kwa muda huu hapa, kwa wakati huu hapa, katika muziki wa Bongo Flava katika ladha tofauti tofauti, najua kuna artist ambao wana kitu fulani unique, lakini sisi tuzungumzie swala zima la general observation kuanzia kwenye digital platform, lakini pia kuanzia kwenye utunzi, uandishi, style na vitu vingine kama hivyo. Ni nani katika muziki wa Bongo Flava this time around anapaswa kupewa crown katika muziki wa sasa? Wasanii wapo wengi maze, lakini tunafahamu kwamba kila mmoja ana ladha yake, lakini mimi na wewe tunaweza tuka observe na kupiga kula kwa namna moja au nyingine, yupi ambaye ni komando, yupi ambaye ni taita katika muziki wa Bongo Flava hivi ambavyo tunazungumza. Nafahamu majira yanabadilika. Kuanzia mwaka 2008 hivi ALIKIBA alikuwa ameteka soko la Bongo Flava, lakini pia akaja Diamond Platnumz kwenye miaka 2010 akaingia mazima na akafanya vitu vikubwa zaidi kutoa project ambazo pia zilienda kumfanya yeye pia aonekane ni moja kati ya msanii ambaye yupo kwenye peak. Lakini kipindi hicho pia kulikuwa na wasanii wengi kama vile Ben Pol, lakini pia Belle 9 ambao this time around ni kama design fulani hatuwezi tukaweka kwenye soko la ushindani wa hivi sasa. Lakini kwa sasa kuna wasanii wengi zaidi. Kuna msanii kama vile Mbosso, kuna msanii kama vile Marioo, wasanii wengine pia wanafanya vizuri kama Jay Melody, lakini pia kuna wasanii wa kike kama vile Zuchu, Zuhura, bila kumsahau African Princess namaanisha Nandy, lakini pia kuna wasanii kama vile Jux, Juma Jux, bila kumsahau Bill Nass na wengine wengi sana wako hapo. Yani list ni kubwa sana, kitu ambacho kinachanganya pia ubongo. Mimi nataka tuweke ile general observation ya moja moja, tuone ni nani anafaa kuvikwa crown ya ufalme hapa 255 nchi nzuri ya Tanzania, katika nyanja zote, nyanja ya kuwakilisha taifa, nyanja ya kupendwa na watu, nyanja ya kuandika wimbo mkali, nyanja ya melody, lakini vitu vingine kama hivyo. This time around, drop your comment kwenye comment section hapo, niambie Mr. P, Mr. Producer, mimi namkubali mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani, afu tuweze kuchekecha ni nani sasa anastahili kuinyakua clown katika muziki wa Bongo Flava hivi ambavyo tunazungumza. Bwana, mimi ni Joseph Makori, Mr. P, Mr. Producer, mzee wa jicho la upendo, naweka nukta na kuacha kwenye uwanja wa comment section hapo hivi, twende pamoja.